Usimame, msimame wote ambao umekuja kuokoka leo, msimame. Wanangu, ngoja niwaambie jambo moja ambalo wakati fulani sio rahisi kulielewa. Unajua kunakuwa ukakasi sana unapoambiwa unaokoka. Wakati fulani dhamiri na kushuhudia, mbona mimi nimeokoka? Mimi nimeokoka, unaniambiaje tena unaokoka? Neno kuokoka ni neno ambalo ni pana sana. Lakini tafsiri ya kwanza kuokoka ni kutoka sehemu fulani na kwenda sehemu nyingine. Manake umeokolewa kutoka katika yale ambayo ulidhani sasa yamekuwa shida. Manake unaokolewa. Kwa tunaposema mnakuja kuokoka, wala msishtuke kwamba sasa mimi nishaokoka mbona? Na ndio maana kuna tofauti. Wewe uliyeokoka unapokuja hapa tunasema unaokoka, lakini hatukuongozi sala ya toba. Hatusemi sema Baba nisamehe dhambi zangu. Kuna jambo ambalo tunafanya lingine. Sema amen, amen. Mkiwaangalia hao wanaume wamefunga mikanda. Wana mikanda wanaume. Mwanamke ukifunga mkanda ni kama umeamua tu, lakini sio rasmi. Ila kuna mikanda ambayo inaonekana hata kama amfungi mwilini, lakini mwanamke yeyote huwa amefungwa kibwebwe tumboni pake. Hata ukitaka uangalie siku moja katika ulimwengu wa roho utawaona wanawake wote wenye Mungu. Ukimwangalia utakuta ni kama amefungwa kitu fulani hapa tumboni, na ile ni ishara ya ushindi ama ni ishara ya uhodari ama ubabe katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunawekea alama kwa jina la Yesu, wanawake na si wanaume, tunawafunga nguo za kuwaonyesha nyie mumekuwa watu wengine, na zaidi ya yote mnaitwa wababe katika ulimwengu wa roho. Oh, Yesu wa Nazareti aliye hai. Ukifungwa nguo hii, hata katika tafsiri ya kawaida ya kibinadamu, ulikuwa unalia machozi, wanatokea watu wanakuja wanakufunga nguo. Wanaambia jipe moyo, usilie. Jipe moyo mkuu, utapita kwenye hili. Sasa sisi tunataka unapopita kwenye tatizo lako, unapita ukiwa mbabe.
Amen.
Na alama hii leo leo jinsi ambavyo tunafanya ndivyo inavyotokea katika ulimwengu wa roho. Yesu akubariki. Sasa upige magoti kwa jina la Yesu aliye hai. Mpige magoti wote pamoja. Kanisa la Mungu, naomba unyoshe mkono wako pale ulipo kule nyuma. Yesu wa Nazareti, Baba yetu, wewe uliyemhakikishia yule mhalifu mmoja aliyekuwa pamoja na wewe msalabani, aliposema Bwana unikumbuke, wewe ukasema leo leo nitakuwa pamoja nawe peponi. Natamka maneno haya kwamba leo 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 mwanamke huyu anapokea ubabe katika ulimwengu wa roho na anakuwa mtu mwingine saa hii, katika jina la Yesu Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu aliye hai, kuanzia sasa na kufanya kuwa mtu mwingine kwa mamlaka ya damu ya Yesu aliye hai. Pokea utu upya katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Leo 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 pokea jambo lingine kwa damu ya Yesu aliye hai, akufanye kuwa shujaa na hodari kama aliyomtamkia Yoshua, ukawe hodari na moyo wa ushujaa katika jina la Yesu aliye hai. Leo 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 nakutamkia kuwa mtu hodari. Bwana awe pamoja nawe katika jina la Yesu Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu wa kweli. Ee Mungu mtakatifu, wewe unayewaponya agano la ukombozi na ajali, wewe unayewafanya wanawake wa agano la ukombozi kujifungua salama, yako marupurupu mbalimbali ambayo umeachilia juu ya watu hawa, yakaachiliwe pia kwa hawa leo, wala sio kesho. Sasa wapokee neema, wapokee kung'ara katika ulimwengu wa roho, wakawe washindi zaidi ya kushinda kama unavyowashindia wengine. Natembea mbele ya ajali iliyokuwa inataka kunyonga maisha yake, lakini wewe Mungu ukamsaidia. Tunarudisha heshima Na haya yote naomba yatokee kwa watoto wako. Tunawavisha vazi la heshima mahali walipokataliwa. Sasa leo nakwenda kuwafanya kwa watu wanaohitajiwa kuliko zamani, kwa kuwa ndio mpango wako. Katika jina la Yesu wa Nazareti, na kushukuru kwa kumenisikia na umefanya kuwaunganisha watoto wako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunakwenda kunia mamoja, kuwaza mamoja, kusema ndio ama hapana, maana tayari umetufanya kwa pamoja kwa damu ya Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Sema amen. Naomba muinuke sasa, muinuke. Pigia Yesu makofi wakati wanainuka. Haleluya. Mligeukie kanisa. Mligeukie kanisa. Hebu pasha. Pasha kabisa kabisa. Yaani isije kawa tukasema makofi mara tatu kumbe ulikuwa umejisahau. Makofi mara tatu tena. Karibu. Watu wote Jumapili mlipoondoka mlimwacha Agripina akiwa hajaokoka, lakini baadaye aliokoka mkiwa mumeondoka. Nilimpigia simu baada ya siku tatu, nikamwambia mama, hongera maisha ya kuwa na Yesu kwa muda wa siku tatu. Naona leo amekuja kivingine. Sema amen. Yesu anawapenda watu wote. Na hapa tulipo kila mtu Yesu alimkuta sehemu fulani. Sema amen. Kwa hiyo akafanya kama towashi aliyemwambia Filipo, ikiwa nayaona maji haya, sasa nini kinizuie sibatizwe? Akasema ile jioni Jumapili, kama nimesikia neno la Mungu kiasi hiki, ni nini kinanizuia sasa nisipige magoti ili nikiri kusema Bwana ameniokoa? Kwa hiyo tukamuongoza sala ya toba, tukamfunga kibwebwe cha ubabe. Kwa hiyo ni mbabe kama wababe wengine katika jina la Yesu aliye hai. Inapendeza sana. Inapendeza sana pale inapotokea mtu anakuja kwenye nyumba ya Mungu alafu anakutana na Mungu hata kama hakupanga kukutana naye. Sasa mimi nimeona leo nikupitishe mbele hivi, na ninadhani hata wewe unaona kwamba sio wewe wa siku zile. Furaha ulionayo sasa, tunataka Mungu akupe na kuzidi, yaani kufurahishe kuliko mtu yoyote aliyewahi kukufurahisha, ili wewe usimame uambie watu wengine kwamba furaha zote ni fake, lakini furaha tuipatayo kwa Yesu ndio furaha ya kweli. Haleluya! Wewe umeshinda. Nani kama wewe? Ni nani asimame mbele ya uwepo wako hivyo? Wewe ukipita wote tunanyamaza kimya. Tumekuja kukuabudu Baba. Oh, Rama Santa Rama. Takatifu, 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 takatifu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.